Wale watu wako kwa biashara ya kuinua na kubariki.
Mpe Bwana Yesu sana kazuri. Ndugu yangu umenipigia hiyo keyboard nikasikia kakitu kametoka hapa, kameanguka hapa, halafu nikasikia kamugongo kameanza kunyora.
Yes. Amen.
Mpe Bwana Yesu sana kazuri hapa. Simupigie humo jamaa ya makofi mazuri. Mungu akubariki, upate pesa, bibi na watoto warembo.
Amen. Oh, yes.
Haleluya.
Yeah. Yes.
Ukitaka kuweza na mimi, mupe mambo matatu. Kitu cha kwanza mchezee ngoma. Ya pili mupatie chakula ashibe. Na ya tatu mupatie uwanja.
Hapo atatabiri mpaka mbingu ifunguke. Na ndio natangaza katika jina la Yesu ya kwamba wewe Meshaki na Shadraka, enda ukaone mkono wa Bwana.
Oh, yes.
Yeke tarakataya.
Yes.
Oh.
Yes.
Kama huna benki, anza kufungua account.
Amen.
Maana miujiza itatendeka yanje.
Yes.
Ay.
Yes.
Kama hujaoleka, anza kuweka smile vizuri, maana utaenda kupigwa smile na mambo yabadilike.
Yes.
Shadrach. Shadrach.
Yes.
Shadrach.
Yes.
Mambo yanaenda kutendeka.
Amen.
Ayayayayaya. Ayayayaya. Natangaza in the name of Jesus. Hata kama ulilaaniwa, laana imefika mwisho, lazima ukaona mkono wa Bwana.
Yeah. Yes.
Oh, Jesus. Yaani mtu mwingine hapa tunaitwa waganga na wachawi, tumeketi pale. Ati tunangojea tukisema sisi ndio huronga na sisi ndio hurokoka.
Yes.
Aya, nilikutokoa akoa hena. Aya.
Jogoo mbili haiwezi ikawika mahali moja. Wakiwa na nani? Shadraka akafungua kinywa, Meshaki akafungua kinywa, jogoo ya Bwana ikawika.
Yes. Yes. Yes.
The same king.
Uh-huh.
The same king.
Yes.
Akachukua karatasi na kalamu, akasema, kulingana na vile nimeangalia hawa vijana wanne wamequalify.
Yes. Uh-huh.
Kitu cha kwanza wamekula vizuri,
Yes. Yes. Uh-huh.
Yaani mandondo na ugali na sukuma, lakini wamejenga kifua.
Uh-huh.
Wacha nikwambie mpendwa, haijalishi ni nini unafanya, haijalishi ni nini unakula.
Yes.
Baba anaweza kubariki kinachopita kwa kinywa chako kiwe baraka kwa mwili yako. Baba anaweza bariki kazi chako iwe ya baraka maishani mwako.
Yes.
Ya pili, wamequalify kuwa watu werevu.
Oh, yes.
Pasipokuwa na Mungu hakuna mahali hekima inaweza patikana.
Yes.
Kama unaamini hiyo, sio sema amen. Naomba Baba wa mbinguni
Ajipe hekima ya kuongea, ya kunena, ya kutembea, ya kufanya mambo, hiyo ni badilisho maisha.
Yes. Amen.
Oh.
Yes.
Ya mwisho kabisa, mfalme aliyekataa Mungu akainua kinywa chake mwenyewe akasema, Mungu wa huyu wanaume ndio Mungu wa ukweli.
Uh-huh. Yes. Amen. Yes.
Mungu wetu sio wa kujaribu.
Yes.
Mungu wetu sio wa kubahatisha.
Yes.
Ni Mungu anaweza. Kama unaamini Bwana Yesu, simpatie Bwana Yesu mazuri. Tazama uone uwezo wa Baba. Tazama uone ushindi wa Bwana. Tazama uone uwezo wa Baba. Tazama uone nguvu za Baba. Tazama uone uwezo wa Baba.
Bwana Yesu makofi mazuri. Naamini yule eunuch alitoka polepole polepole, yani kumbe Mungu anaweza sababisha adui zako baadaye waibike. Alafu anaweza sababisha ikatendike ili wakaone Mungu. Alisimama polepole, akaenda akapata Shadraka na Meshaki, akawaambia men of God, it has happened kuanzia today.
Yes.
Magari ya Prime Minister ikaletwa na bendera.
Yes.
Ayayayaya. Bendera ikipepea, wakaambiwa kuanzia leo kalia hiyo gari ya minister.
Yes.
Bendera. Mungu anaenda kuinua mtu kwa hii kanisa.
Amen.
Ayayayaya. Hapa kuna mtu anaenda kuinuliwa. Aliyedharauliwa akakuwa moka.
Yes.
Ayayayayaya. Kuna burundosa anaenda kuinuliwa katika hiyo huduma, bendera ikapepea.
In Jesus' name.
Oh. Wakaambiwa ingieni kwa magari mazito. Naona Shadraka akiingia akisema, Bwana wa mbingu tukuzwa, maana nimekuwa mwaminifu, nikakataa pombe ya mfalme na sasa nimeinuliwa.
Amen.
Shetani ana uwezo kwa watu wa Mungu.
Yes.
Let me tell you today, shetani ana kazi anaweza fanya kwa maisha yako.
Yes.
Kama Mungu amekusudia kukuinua, hata kama ni nani amesimama mbele, wacha azidi kusimama. Maana Bwana akianza kufanya kazi, atajua nguvu zimeachiliwa.
Amen.
Oh.
Yes.
Akawaambia, na mkienda msinisahau. Hata kama mimi nikupika na wapikianga chakula, niongeleshiange mfalme kule ndani. Wakamwambia yes, tukifika kule, tukifika kasimu kako tunachukua, tukiwa na shida tunaongea na mfalme. Hivyo ndivyo Baba anaenda kutenda katika maisha yenu.
Yes.
Injili unajua haishaki, huwa tu inakatishiwa mahali, alafu inakuwa kama kale kakitu tulikuwa tunaangalianga kalikuwa kanaitangwa Maria na sijui nani, tulikuwa tunaangalianga kakifika mahali kanakatishwa, tunangojea the next scene usiku, kanafungulia kanakatishwa, tukakafuata akakufika mwisho. Injili haina mwisho, maana itahubiriwa mpaka mbinguni. Mpe Bwana Yesu makofi. Tunaweza simama na mikono yetu, miguu yetu miwili.